Naam, mwanamke mmoja mwenye umri wa makamu amefunga pingu za maisha na barafu wake wa moyo ambaye alifariki wiki iliyopita.
Naam, mwanamume huyo alifariki siku chache kabla ya harusi yake na kumlazimu mpenziwe kuhiari kutimiza ahadi zao siku ya mazishi.
Naam, Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, Beatrice Muthomi alisimama kwenye madhabahu ya kanisa la Our Lady Consolata Ukuru Kenya, kaunti ya Kirinyaga. Kando yake ni jeneza la mumewe Martin Gitari. Leo ilikuwa siku ya kuhalalisha ndoa yao, ila mumewe alifariki na kusababisha yeye na familia yake kuamua afunge pingu za maisha siku ya mazishi. Hafla ya kuvishana pete ikifanyika kwenye makafani ambapo marehemu pia alivalishwa pete.
Tulikuwa tumepanga harusi lakini Mungu akamchukua mbele. Sasa leo kulikuwa siku ya mazishi na harusi yake, tukamweka pete huko kwa mochari na mimi nikaweka yangu.
Began with the wedding ceremony whereby though whoever was to do the occasion is already late, there was whoever was named after him, a grandson, decided to put on the ring.
Martin alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi akipokea matibabu, familia ikisema kuwa japo ni uchungu kuandaa mazishi na harusi kwa pamoja, walilazimika kufanya hivyo kwa heshima ya marehemu na mpenziwe.
Mimi sijawahi ona kitu kama hii wakati wangu. Nimekuwa padre kwa miaka 4, hata kabla nikuwe padre. Familia ilisema na ikaomba ya kwamba tuweze kupata mmoja wa wale watoto anayeitwa Gitari kama babu yake aweze kusimamia babu yake ndio aweze kumvisha pete nyanya yake ambaye ndiye Beatrice.
Mambo ya Mungu hakuna mtu aweza kusema ni yetu, ya Mungu ni Mungu anafanya, nasi tufanye mambo yetu. Kufa na kuishi ni kupenda kwa Mungu.
Marehemu alizikwa katika boma lake huku kasisi wa kanisa hili akisema ni mara ya kwanza kwa kisa hichi kutokea katika kaunti ya Kirinyaga. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.